Mimi nilikubaliana pia na hawa viongozi ya kwamba Nairobi hii tutaisafisha. Tayari tuko na project kubwa ya Nairobi Rivers Commission. Hii Nairobi River nitaisafisha, msijali hii, na niko na date ya kumaliza. Nilianzisha 2027 Januari tarehe 15 itakuwa imeisha. Yes. Na nimeweka pesa nyingi, almost 40 billion shillings, kwa hiyo program, kwa sababu tunajenga sewage mpya, kwa sababu ile maji taka ndio inaharibu Nairobi. Manyumba ukitembea kwa estate, sewage inafuja everywhere, so we must deal with the sewage system in Nairobi. Nilikubaliana na nyinyi tutaongeza maji. Tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. We had to spend an extra 7 billion shillings. Now it is complete. Maji sasa imeanza kupatikana, huyu governor atapanga vile maji itafika many parts of Nairobi. Lakini we need a phase 2, we need a phase 3. Sawa sawa. Nairobi hii tujenge manyumba. As I have told you, we are doing 60,000. My plan is to do 100,000 by the end of this year. We are doing markets, we are doing classrooms, kwa sababu that's how we are going to change the city of Nairobi. And therefore, you have my partnership and collaboration as the leaders of the county of Nairobi to work together with you, and you have my word that it is my intention to transform Nairobi. Pale tunajenga stadium kubwa inaitwa Talanta. Pale Bomas mimi najenga conference kubwa ya 10,000 people. Unajua hii KICC ilijengwa 60 years ago. That is the only conference facility that has been built. So how do we make Nairobi a conference city? We must have a serious conference facility to attract people to come to Nairobi. Tunaelewana jameni? So hiyo maneno yote inaendelea kwa hii city, mtaona tofauti kwa hii city in a very short while. We're going to change the city of Nairobi. And that is why I want to encourage all the leaders tufanye kazi kwa pamoja. MCAs, nyinyi ndio wapangaji wa mashinani wa Nairobi. Vile hawa viongozi wamesema, ile maneno mmesema tufanye ya empowerment ya Nairobi, mimi niko tayari. Nyinyi mjipange, tupangane huko kwa ward, kila ward tuwe na watu wa mtaratara mzuri.